Msalaba wako ni tofauti na msalaba wa yule, lakini huo msalaba jitwike. Maana kujitwika ni kama umeshaokoka. Mazingira ni haya ya kubali yale mazingira ya kutukanwa, ya kudhalilishwa, ya choo kukosa, lakini kulala njaa, kubali, huo ni msalaba wako. Kukosa umaarufu, huo ni msalaba wako, ni wa kwako. Tunafahamu Yesu wakati anaelekea kule Golgotha, akaja mtu akautisha mzigo, mbona aliwachia ule msalaba wa kwake? Akasema bana, huu msalaba mrefu, enda nao, kwa sababu ule msalaba ulikuwa na Yesu, haukuwa wa yule Yusufu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ana msalaba kwenye mahali ulipo. Huo msalaba ni wa kwako, jitwishe. Haleluya. Haleluya, shangilia Bwana. Wewe mke kama wewe una msalaba wako kama mwanamke uliokoka. Mwanaume uliokoka una msalaba wako kama mwanaume uliokoka. Mwanafunzi una msalaba wako kama mwanafunzi. Maana viko vishawishi. Kwa leo tuendelee kwenye mazoezi kwenye watu wanaita festival. Tena kwenye sherehe ya mwaka wa kwanza. Hapo wewe ulikuwa unasema sherehe ya mwaka wa kwanza? Hapana. Huu ni msalaba huu, najitwisha siendi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa kwenye kufikisha msalaba ndio hapa ndipo inapozaliwa watia dini. Wale wanakuwa kumkana Yesu lazima tutawaua. Asema tuweni tu. Huu ndio msalaba wetu. Tuweni tu. Lakini Yesu tumkane. Kwa hiyo wakavaa msalaba. Wakaenda, wakakubali kukaangwa. Maana huo ulikuwa ni msalaba wao. Bwana asifiwe. Haleluya. Stefano alikuwa akikutana na wale watu. Akaambia nyie ndio mlimuua Yesu. Babu zenu walikuwa manabii, lakini nyie mlimuua Yesu. Kwa hiyo nyie mna adhabu kali kuliko wale manabii, kuliko wale wa zamani. Waliposikia hivyo wakaona meno, wakasaga meno. Sasa huyu tumuue. Stefano hakukimbia. Hakukimbia. Maana huo ulikuwa msalaba wake. Alikubali. Sasa ndio ni huyu, nimwambieni ukweli. Mlimuua mtu ambaye hana hatia. Tena mkasema sawa, sisi na msalaba wetu tupote hapa. Mlimuua mtu ambaye hana hatia. Wakampiga mawe. Akafa. Msalaba wa Stefano. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya tatu, umfuate yeye. Kwa hiyo kumfuata ni baada ya mambo mawili. Sasa watu wanataka kumfuata Yesu bila mambo, bila kwanza na pili, bila kujikana, bila kubeba msalaba wako. Wewe kumfuata tu haiwezekani. Cha kwanza jikane, yale mambo ya zamani yaache. Yaache. Sasa tunataka yale ya zamani tunabeba na tunabeba na mapya, yote tutakuwa mawili, haiwezekani. Kwa mtoto huyu anaondoka taratibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wokovu wako hakikisha unakuwa endelevu. Hebu soma Mathayo 10:22.
Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 22. Biblia inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Amen. Na kila kitu mpaka mwisho. Atakayeokoka mpaka mwisho maana yake nini? Kwa sababu sasa atakayeokoka mpaka mwisho. Atakayebeba msalaba wake mpaka mwisho. Atakayejikana mpaka mwisho. Atakayebeba msalaba wake mpaka mwisho. Stefano alibeba msalaba mpaka mwisho. Alipoambia sasa hebu sasa tunakuwa hakukimbia.
Nilikuwa natanieni. Hakusema hivyo. Akasema nimesema ukweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya tatu, fanya kazi ya Mungu. Wewe ambaye unataka kuwa mshindi.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na tarudia, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na mtu asipo.